Bibi na mabwana kwenye Live na G kwa mara nyingine tena, na wiki hii na kila Septemba 3 ya kila mwaka China huwa wanaadhimisha siku yao kubwa sana ambayo huwa ni siku ya kusherekea ushindi wao dhidi ya Japan, kwa maana ya aliyekuwa mkoloni wao. Na kama unafuatilia historia na geopolitics kiujumla, au kama unafuatilia madini.com, utakuwa unaweza kujua kwamba tarehe ambazo Japani ilishindwa kwenye vita ya pili ya dunia sio sawa na tarehe ambayo China inasherehekea. Sasa kwa nini China huwa anasherehekea tarehe 3? Ni kurudishe nyuma kidogo, kwa sababu ndicho ambacho tunakwenda kukijadili leo. Miaka miwili kabla ya vita ya pili ya dunia, kwa maana ya mwaka 1937, China walitangaza vita dhidi ya Japani ambao walikuwa wameikalia wakati huo. Na miaka miwili mbele ndo vita ya pili ya dunia ikaanza 1939. Sasa wakati China wanapigana na Japan miaka yote hiyo, walikuwa wanasaidiwa na nchi kama Marekani na nchi nyingine za Ulaya kuishinda. Then vita ya pili ikaanza 1939. Hawa jamaa walikuwa na makubaliano kati yao na Umoja wa Soviet ambao ni Urusi ya sasa hivi kwamba sisi tusipigane, sio marafiki kwenye hii vita, lakini tusipigane kwa sababu mimi mwenyewe napambana na Mjerumani huku, kwa maana ya huyu ndugu Urusi, kwa maana ya USSR ya wakati huo. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Japan akajikuta anapigana vita tatu. Kuna vita na yeye na China, alafu kuna vita yeye na nchi nyingine, kwa sababu alikuwa upande huu mmoja, so alikuwa anapigana pia vita na Marekani. Sasa ukiuliza kwa nini Japani alishindwa kwenye vita ya pili ya dunia, kuna sababu tatu. Sababu ya kwanza ni the fact kwamba alipigwa mabomu yale ya Hiroshima na Nagasaki 1945, sasa mwishoni mwa vita ya pili ya dunia. Lakini sababu mbili ambazo huwa hazizungumzwi sana, ambazo ndio chanzo cha haya tunayozungumza leo, ni kwamba kwanza yale makubaliano ambayo yalikuwa yanaitwa Neutral Pact kati ya Soviet na Japan. Soviet baada ya kumalizana na vita aligeuka akaivamia Japan. Kwa hiyo alivyoivamia Japan ikawa ni shida nyingine hiyo. At the same time kulikuwa kuna vita hii ya China ambayo muda mrefu ilikuwa imeshaanza miaka miwili nyuma. Kwa hiyo jamaa akapigwa kwa hayo mambo matatu. Kwa hiyo China akawa ameshinda ile vita. Lakini sababu kubwa kabisa ilikuwa ni Marekani kuipiga Japan na Hiroshima na Nagasaki. Ndio maana kama umefuatilia hizi sherehe ambazo Urusi amealikwa, unaona Putin amekuwa kama ni mtu amealikwa kwenye hizi sherehe na marais wengine wengi wengi. By the way yuko Xi Jinping, I mean, nani, Kim Jong Un, mzee Kiduku na wengineo. Lakini Russia iko pale kwa sababu hii kwamba wanahesabika ni mmoja wa watu walioisaidia China kumng'oa Japan. Lakini Trump pia ametoa tamko lake kwenye haya maonyesho yalikuwa yanafanyika mwaka huu, kwa sababu yalikuwa ni makubwa sana na kuna engo nyingi watu wanayazungumzia. Na moja ya sababu ni kwamba Trump anasema hao jamaa hawajatupa credit za kutosha kwamba na sisi hichi wanachokisherehekea leo ni kitu ambacho tulishiriki. Sasa vita ambayo Japani walipigwa, walisarenda kwenye mwezi Oktoba, kwenye tarehe 5 hivi mwezi Oktoba kama sikosei. Kwa hiyo ni Agosti, mwezi Agosti, ni nyuma, mwezi wa 8 ilikuwa. Kwa hiyo walivyosarenda 1945, tarehe 2 mwezi wa 9 kwa maana ya Septemba, ndio siku ambayo Japani walitangaza rasmi kwamba walisaini mkataba ule na Marekani kwamba tunaachia makoloni yote bila kipingamizi chochote, ikiwemo Korea pia, na Korea ndio ikagawanyika hivyo. So tarehe 2 ile ndipo Japani walitangaza. Tarehe 3 China ndo walitangaza rasmi kwa sababu kwamba sasa hivi tumemalizana na huu mchongo, na ndio maana hadi leo China huwa wanasherehekea tarehe 3 Septemba kwamba ndio siku yao ya ushindi rasmi wa Japan, ingawa Japani walikuwa wameshapigwa mwaka mmoja, amini mwezi mmoja nyuma, na wakaja kusaini tarehe 2 kwamba na kutangaza ndani ya Japan kwamba jamani, sisi sasa hivi sisi ni wa Japani, hatuna tena makoloni nje ya sisi. So hii story ndio imefanya niko na huyu jadili hapa na brother ambaye nilimuona simulizi na sauti DJ Sma, na hata nitataka kujua zaidi kuhusiana na yeye, lakini nilimuona ni mmoja wa watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuielezea geopolitics. So nilikuwa natafuta mtu nitakayejadili naye hapa deep kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya China na Japan, na nika Jua kwamba huyu DJ Sma 255. Sasa sijajua kama inatamkwa Sma, DJ Sma au inatamkwa DJ SMA 255. So yes, here you go brother.
Yes, inakuwaje?
Wema mzangu.
Kwema, mambo vipi?
Fresh baba. Uliambia mpaka usiku ulipofanya production.
Yes, ndo kazi tuliochagua. Mimi nalala saa 10, saa 11, saa 9, ina depend. Unasikia kama sasa hivi kama unasikia kuna ujenzi ambao unaendelea, kwa hiyo kama unasikia makelele, kwa hiyo kupata production ambayo at least unaweza ukarekodi vizuri, muda mwingi waga ni usiku.
Wow. Brother, kwanza hongera sana, nimefuatilia baadhi ya material yako online ukifanya na SNS. Love yako na geopolitics ilianzaje?
Nadhani mara ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka 1990 na siwezi kuwa na uhakika, lakini it was in the early 90s. Nilikuwa niko katika mji wa Kisumu, nikakutana na gazeti moja linaongelea New World Order na likawa very detailed, linaongelea 666 na jinsi ambavyo wanavyofanya kazi na kodi zao na kila kitu. Basi since then ika trigger that na mpaka leo nimekuwa nafuatilia. Kwa hiyo mpaka leo ukinisikia naongea ujue ni culmination ni ya zaidi ya kuanzia hiyo mwanzo wa miaka 90 mpaka leo kufuatilia.
Wow. Okay. Kwa mtu ambaye ndo anakuona sasa hivi kwenye hii platform, naona DJ kwenye hilo jina lako. Wewe ni nani?
Ndio.
Unajitambulishaje?
Mimi nimebarikiwa na vipaji vingi na inaweza ikawa ni baraka, lakini pia upande mwingine usipojua jinsi ya kuzitumia inakuwa sio baraka tena. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajulikana kama multi talented.
Definitely.
Mimi ni mmoja wapo. Mungu amenijalia nina vipaji, moja wapo ni DJing. Nimekuwa nafanya udj kwa muda sasa hivi takriban of course zamani nilikuwa nafanya mtaani, wakati naishi mtaani pale Msasani mwisho kule, ma birthday party ya mtaani, kukiwa kuna issue yoyote ndio nilikuwa napiga. Then nikasafiri nikaenda nikasoma, nilivyorudi 2010 nikaanza rasmi pale Savannah Lounge, ndo nikaanzia pale. So naweza kusema rasmi nimeanzia 2010 2011 all the way mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafanya DJing professionally na nafanya kwa kiwango cha juu kabisa, kuanzia kufanya na nimeanzia chini all the way mpaka sasa hivi na deal zaidi na corporate na diplomats zaidi. Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye geopolitics nilikuwa nafanya UDJ amongst other things.
Wow. Umenipa, ulivyoniambia una deal na corporate, umenipa nikupe swali la nyongeza kidogo kabla sijaenda kwenye geopolitics. Umejifunza nini? Kuna kitabu kimoja nilisoma, anasema mafanikio yetu ni 80% ya sisi ni nani na 20 tu ndio tunajua nini, kwa maana ya personality yako, jinsi unaweza kudeal na watu. Hiyo imeweza kuapply vipi kwenye maisha yako kwamba ni DJ na una deal na corporate world?
So mimi napenda sana kudeal na corporate, na kwa bahati mbaya naongea haya lakini ndo ukweli, nikideal asilimia kubwa na watu wa kutoka nje na deal nao vizuri sana kuliko watu wa ndani ya nchi yangu kwa sababu ya culture. Ukiacha mambo ya kusoma na kuwekeza, kila mtu Mungu amempa character yake. Character, unajua kwa bahati mbaya tumesoma sana, katika kusoma kwetu asilimia kubwa ya elimu tumeipata katika lugha za wenzetu. Kwa hiyo yale maneno yametukaa kiasi kwamba kuyapata kwa Kiswahili chake kidogo inatupa wakati mgumu, lakini haimaanishi kwamba Kiswahili tunakipenda. Kwa hiyo kila mtu ana personality yake na ana character yake. Mimi nina kitu kinaitwa OCD ambaye ni obsessive compulsive behavior. Kila kitu kinatakiwa kiwe kwenye sehemu yake kwa mpangilio maalum. Umeona? Na yes, mimi hata ukiniamsha saa 8 usiku ukaniuliza sindani iko wapi, nitakuelekeza.
Nawajua.
Umeona? Ukiniamsha, ukinishtua tu sasa hivi bana, kamba ya viatu ile rangi ya blue iko wapi, nitakuelekeza. Kwa hiyo nina hicho kitu. Sasa kile kina apply vizuri sana unapofanya na watu ambao ni professional na watu ambao wanathamini convenience. Kwa hiyo kwenye corporate especially nikideal na watu wa nje, huwa tunafanya kazi vizuri sana kwa sababu wanataka professionalism, wanataka convenience. Kwa hiyo ninapodeal nao huwa tunafanya kazi vizuri sana kuliko wakati ule nilikuwa na deal kwenye clubs na lounges na vitu kama hivyo.
Ilikuwa naona kabisa I don't fit mule ndani, kwa sababu unakuja on time, unafanya kazi yako, unamaliza on time, unatakiwa ulipwe, unatakiwa ufanye kitu fulani. Sasa unapokuwa convenient unaonekana kama ni mtu fulani unajishaua fulani, au ni mtu fulani ambaye ni mtata. Umeona? Kwa hiyo tuna mazoea ya kuchukulia vitu poa poa, na inatukosti sana, especially tunapokutana na watu ambao wanataka uweledi au tunapoenda nchi za nje, na huenda hii ika reflect kidogo maybe, kama muda utaruhusu, kwenye kuna kauli fulani aliitoa juzi Diamond na Ommy Dimpoz zile, huenda ika reflect, lakini kama muda utaruhusu then tunaweza tukaja tukaiongelea.
Yeah, niambie, niambie. Natamani kujua.
So nimeisikiliza ile kauli ya Diamond na Alikiba, na unajua watu kila mtu ana mapokezi tofauti tofauti.
Weka simu tukuone vizuri bro, sorry. Weka simu tukuone vizuri, tukusikie. Ehe.
Aha.
Okay.
So kila mtu
Nilitamani sana mtu azungumzie hiyo sentence.
ana mapokezi yake ya nani. Kuna watu ambao wataunga, kuna watu ambao watapinga, alafu kuna watu ambao watakaa wataiangalia, alafu waitafakari. So sisi tuna kitu kinaitwa naongelea general, sio kila mtu. Kwa hiyo nikiongelea hivi, sisi tuna kitu ambacho kinaitwa okay, kabla sijaanza hapo, alichokisema kauli yake ina point fulani, lakini haiko accurate 100%. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa victim mentality, ambayo ni mtu kuona siku zote unaonewa, ni mtu kuona siku zote haupewi haki yako, ni mtu kuona siku zote unastahiki zaidi ya ulicho nacho. So lakini upande wa pili, unaambia aliyeshiba hamjui hali ya mwenye njaa. Leo hii ukimfuata mtu ambaye, kuna watu wamezaliwa mpaka sasa hivi hawaijui njaa kwa sababu wamezaliwa kwenye utajiri na wanaishi kwenye utajiri. Kwa hiyo ukimwambia nina njaa sijala siku mbili, hawezi kuielewa, haijui njaa. Umeona eh? Kwa hiyo ni ngumu kukuelewa. So wao wako katika mazingira ambayo ni rafiki kwao, sasa hivi ni matajiri, wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa biased upande mmoja, lakini upande wa pili it's true kwamba tuna victim mentality, kwamba kila kitu sio kosa letu. Tuna tabia ya kuangushia jumba bovu watu. Mfano, kuna baadhi ya interview ambazo tumeziona, wapo watu wengi ambao wamesoma, wana degrees, lakini wako mtaani Kariakoo, wako mitaani wanafanya kazi tofauti na walichokisomea. Sasa hile sio victim mentality, kwa sababu amesomea alichokisomea, huenda ilikuwa ni choice yake au sio choice yake, lakini amekuta uhalisia sio. Badala ya kukaa na kuanza kulalamika kwamba serikali haijanifanyia hivi, ndugu zangu hawanisaidii, washikaji zangu wamenitenga, ameenda akajiongeza, akatafuta njia mbadala na akafanya kazi. Sawa, nitakutolea mfano hivi. Kwa sisi ambao tuna gari, watu tunaenda kuosha magari, kuna sehemu zile za kuosha magari 3,000 3,000. Sasa mimi akili yangu jinsi ilivyo iko very critical na analytic. Muda ambao nakaa pale naangalia ni magari mangapi yanakuja naondoka. Sasa nikasema tuchukulie minimum yule mtu anaosha kwa siku magari 10 kuanzia asubuhi mpaka anaondoka. Shilingi 3,000 ni 30,000. Sawa. Sabuni yake huenda kaa anahitaji ile mfuko mmoja ambao labda ni 1,000 au 2,000, ziko mpaka za kupima. Maji haingii gharama kwa sababu wao wanakata pipe pale, wanachota pale. Sawa. Msosi wake labda anaweza akawa anakula buku jero, asubuhi chapati mbili maharage fresh, mchana labda cha 2,000, kamaliza jioni anaenda anakula kwake. Yule mtu anaweza akawa anaingiza hela nyingi kuliko mtu ambaye anafanya kazi benki,
Yeah.
kwa sababu yule halipi kodi ya aina yoyote. Nimesema shilingi 30,000 ambayo ni average.
Laki sita kwa mwezi, obvious hiyo.
Kwa hiyo 30,000 kwa siku, kila siku anaingiza 30,000 yake. Kwa hiyo tuchukulie running cost yake, operational cost labda ni 10,000, ana 20,000. Sawa. Na wale wanaga Jumapili, wanaga Jumatatu, wanaga off.
Yeah.
Kwa hiyo ni 30 days a day. Yule anaingiza 600,000 minimum, imekaa ndani. Sawa. Kuna mtu ambaye anaenda benki labda analipwa milioni 1, milioni 1.5. Almost half ya hiyo inaishia kwenye kodi hizi. Sawa.
Yeah.
Alafu bado kuna gharama zingine ambazo anazihitaji za mavazi. Kama anavaa suti, kuna gharama za kupeleka dry cleaner. Umeona?
Alafu akiwa pale msosi wao uweze ukala msosi wa buku jero, unafanya kazi benki au unafanya kazi kwenye kampuni kubwa. Sawa? Yule mwamba anaweza kawa anaingiza hela nyingi kushinda yule ambaye analalamika mtaani. Na nitolee tu mfano wa mwisho kabla ili nisinani. Mimi nishai kufanya kazi ya Uber. Kuna kipindi wakati ndo imeanza ile, nilikuwa na gari yangu. Mambo yakawa kidogo yako mizuri, nikakutana na mshikaji wangu yeye anafanya Uber, akanielezea, nikasema ina make sense, mimi na gari imekaa, why not? Nikajisajili, nikaanza kupiga nani, na nilikuwa naishi vizuri kabisa. Alafu okay, baadaye kilichonifanya niondoke, na huu ndo umaskini wa Afrika. Tuna kitu kinaitwa overregulation. Yaani Waafrika tuna masharti na masharti na vigezo juu ya vigezo juu ya vigezo. Leo hii wewe ukitaka wewe kama hapo ukitaka kufungua tu hiyo media unahitaji leseni sio chini ya 4.
Exactly.
Una makodi kadhaa. Kama unalipa YouTube kuna kodi unakatwa, alafu huku tena kuna makodi unakatwa. Yule mtu ambaye tumeongelea almost 50% anakatwa, mtu wa corporate yule ambaye anafanya kazi, haimaanishi ndo kamaliza kulipa kodi. Akinunua luku kuna kodi analipwa pale, akiweka nani gari kwenye mafuta kuna kodi analipa pale, akinunua soda kuna kodi analipa, akienda supermarket kufanya. Kwa hiyo hela yake ina makato juu ya makato juu ya makato juu ya makato. Umeona? Mtu anataka kuanzisha biashara, akienda unahitaji sijui leseni aina fulani, unahitaji cheti fulani. Tuna overregulation, ndio umaskini wa Waafrika. Na wakati, kwa hiyo sio mazingira rafiki. So tukirudi huko kwenye point, kuna victim mentality ambayo sisi tumekaa tu tunailaumu kwamba serikali iliyopo, na hii kwa watu ambao wamekuwa, mimi nilikuwepo tangia za Nyerere, akaja Mwinyi, watu wakalalamika uchumi, serikali haina nini, akaja Mkapa akasema okay, it will get better. Kaingia Mkapa, watu wakaanza kulalamika hali ni ngumu kuliko aliyopita. Alipomaliza Mkapa akaingia Kikwete, watu wakasema sasa hivi Kikwete amekuja mambo yatakuwa mteremko. Amekuja Kikwete kafanya aliyoyafanya, watu wakaona mbona mambo magumu, hatuoni tofauti. Kila anayekuja tunaamini kwamba atakayekuja ndo atatufanyia mambo yetu yatakuwa mazuri au mepesi zaidi, lakini tunakuja kushtukia ni tofauti. Lakini in the same time kuna watu ambao wanafanikiwa, na hapa sitaki kuongelea ufisadi na vitu kama hivyo, hivyo vitu vipi. Kwa hiyo kuna victim mentality ambayo mtu unaona siku zote wewe unaonewa na unasubiri mtu aje akusaidie. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kuna that part ambayo ni moja ya umaskini, na hii inaitwa learned disability. Tumetengenezewa hivyo Afrika kuona kwamba hatuwezi kutoboa bila msaada, bila msaada wa ndugu, bila msaada wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo on one part kuna hiyo, na upande mwingine pia kuna vitu ambavyo ni serious vinatakiwa kuwa addressed, kwamba anaposema kwamba fanyeni tu kazi, kuna watu kweli wanafanya kazi, lakini wanakatishwa tamaa na mifumo na vitu ambavyo vipo, na hiyo niliyosema overregulation, masharti na vigezo na makorokoro mengi sana, makodi juu ya makodi, unakutana na vitu ambavyo kwa hiyo vinakatisha tamaa. Kwa hiyo kuna pande zote mbili, lakini hiyo victim mentality ndio tatizo kubwa sana. Na tofauti kati ya doers and thinkers ni kwamba watu wenye mafanikio ni doers, ni watu ambao wanafanya, wanatafuta solution, na kuna watu ambao wao ni watu wa kutafuta sababu na kusubiri kufanyiwa.
Oh yeah. Na
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukitafakari.
umeongea kitu fulani deep sana mwanangu, na kwa hiyo kwa kuconclude hii point ya kina Diamond, kwa jinsi nilivyoona mjadala unavyoenda ni kama watu wanasema hata kama mnaongea ukweli hamkustahili kuongea ukweli. Unahisi ni kweli hawakustahili kuongea kile wanachokiongea kwa position waliona,
Hapana. No. Walichokosea wale ni delivery. Umeelewa? Ndo maana
lakini wamesema fanyeni kazi.
ndo narudi pale. Walichokosea wao ni delivery. Haijalishi unaongea nini, ni jinsi unavyoongea. Ndo maana hii issue wameimaster matapeli. Matapeli anajua jinsi ya kuongea in such a way mpaka anakuconvince, mpaka anakuingiza kwenye 18 na anakupiga, kwa sababu anajua jinsi ya kudeliver ujumbe.
Ah, okay.
Kwa hiyo wale walideliver ujumbe kwa njia ambayo watu wengi wameichukulia kama ni kebehi, kama ni dharau.
Okay, kwa hiyo nimekuelewa.
Umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna the other way round. Na hichi kitu nimejifunza. Let's say kama una meeting na mtu alafu ukachelewa dakika 5, unaweza ukafika umwambie bana mtu samahani sana nimechelewa, kwa hiyo niwie radhi. Lakini unaweza ukafika pale Ebane, nashukuru kwa kunivumilia. Umeona approach mbili tofauti. Kwa hiyo unamcompliment kwa kukusubiria na kukuvumilia dakika 5. Au unaweza ukaingia pale ukaanza kuomba msamaha. Kwa hiyo ni approach mbili tofauti, lakini it's the same thing. Sawa. Kwa hiyo delivery yao ndo ilikuwa shida, kuongea kama vile watu wasiofanya kazi, watu wasiofanikiwa, jinsi watu walivyoielewa, watu ambao wana maisha magumu na hawafanikiwi, it's simply because hawafanyi kazi, kwamba wameweka ili ufanikiwe.
Which is so kweli.
Eh? Umenielewa?
Which is so kweli.
Which is not good. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusema jamani, maisha jinsi yalivyo inabidi mtu ujitume. Sisi mpaka leo hii tumefika hapa. Diamond anafahamika, alianza kuuza mitumba, sawa? Na mimi musical journey yake naifahamu tangia nyimbo zake za kwanza, Nenda Kamwambie, Mbagala, all the way nimeona, na nilibahatika pia kufanya kazi na yeye. He's a very mimi kama nilivyokuambia na OCD, nimefanya naye kazi na nimependa work ethics zake. Kuna kazi zake, alikuwa na ma house party, ma yacht party, ma birthday party yake mingi nimeyafanyia before Wasafi Radio na nini, nimeenda naye Naivasha, nimefanya naye kazi. The guy is a pro. Kwa hiyo I appreciate ufanyaji wake kazi, na yeye kaanzia chini. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusema guys, mnaonaje badala ya kukaa tulalamike na kuna nini, tutafute njia za kuweza kutoboa solutions badala ya kubaki kulaumu. Mfano mimi hapa nimeanza kuuza mtumba, nikaona haiwezi kunitoa, nina kipaji kingine nikajiongeza, mpaka leo niko hapa naendesha Rolls Royce. Umeona eh? Na naamini inawezekana. Ile watu wangeichukulia more positive kuliko kusema ah, mnakaa tu mnalalamikia watu. Kwa hiyo watu wameichukulia very negative. Ndio maana kuna kauli moja huwa napenda sana, alinukuu Nyerere ndani ya Kennedy, anasema hivi, don't ask what America will do for you, ask yourself what will you do for America. Kwa hiyo sisi tusikae tukasubiri tu kila kitu serikali, serikali, serikali. Sisi tunachafua mazingira yetu, tunatupa mauchafu, alafu tunalalamika pananuka, serikali haifanyi kitu, wakati sisi wenyewe ndio tunachafua. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mitaani usafi wenyewe tunaweza tukajiorganize tukafanya usafi vikawezekana. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo sisi wenyewe tunaweza tukavifanya. Mfano, umepanga nyumba yako inavuja, unaweza ukakaa ukasubiri mpaka mwenye nyumba aje akutengenezee, lakini unaweza ukasema ah, hichi mbona kama issue ndogo na mimi uwezo ninao, nikimuita fundi akijaza hapo nimesolve tatizo. So umeona? Kwa hiyo it's all mentality, delivery yao ndio ilikuwa shida.
Ase, nimeshukuru sana kwa hizo insights ambazo umezungumza. Natamani tungeenda deep. Nimegundua tuna mambo mengi tunaweza tukayazungumza. Acha tu focus na geopolitics ambayo imesababisha tumefanya hii kitu hapa.
Naam.
So, tumeiona China imeileta dunia pale na kuonyesha mabavu yake kwamba tuna silaha mpya, AI sisi ndo tuna introduce kwenye jeshi, alafu pia tuna dunia tumeileta Putin ambayo mlikuwa mmemtenga, tuko naye hapa, Kim Jong Un tuko naye ambaye nahisi ni mbaya sana. Wamekuja viongozi wengi wa Afrika walikuwepo pia, lakini hawa watatu ndio ilikuwa kama center hivi. Ulivyoiona hii event na jinsi ambavyo imejadiliwa na dunia, nini ambacho ni comment yako so far?
Ni kuonesha ni ujumbe kwa dunia na especially kwa Marekani na Magharibi kwamba the world is big, kwamba dunia ni kubwa, sio nyinyi tu, sio Marekani na baadhi ya vinchi vya Ulaya ndo dunia, kwamba nje ya nyinyi hakuna dunia, hakuna maisha. Yani basically huo ndo ujumbe kwamba maisha yanaweza yakaendelea hata bila nyinyi. Umeona eh? Na ndo hicho kilichotokea. Of course tutakuja kugusia huko mbele, kulikuwa kuna Modi, kulikuwa kuna Xi, kulikuwa kuna Lukashenko wa Belarusi, kulikuwa kuna na Putin, na kwa mara ya kwanza katika historia hawa viongozi watatu walikuwa pamoja kwa wakati mmoja, Xi Jinping, Kiduku na Putin.
Yeah.
Haijawahi kutokea, na especially Kiduku tangia ameingia madarakani, hii ni mara ya sita tu anatoka katika nchi yake. So ujumbe general ni kuonesha kwamba jamani, kuna dunia nje ya nyinyi, kwamba nyinyi sio dunia peke yake, the collective West. Umeona, hiyo ya kwanza. Lakini pia kuna ujumbe mzito sana wa kijeshi. China hajawahi kufanya maonyesho detailed kama haya ya kijeshi. Kaonesha kitu kinaitwa nuclear triad.
Sure.
Watu ambao hawajui nuclear triad, nuclear ina njia tatu za delivery.
Ina air ambayo maboma zinaweza zikadeliver, kuna silo based ambayo inatoka kwenye maandaki unashambulia, alafu kuna submarine. Hizi ni nuclear triad na ni redundancy kwamba ukizuia moja nyingine inaweza. Kwa hiyo ina uhakika, kuna kitu kinaitwa guaranteed mutual destruction. Kwa hiyo ameonyesha hiyo na ni za kisasa kabisa na zina range. Kuna missiles ambazo ni muhimu sana ambayo ni Guam killer, kwa sababu Marekani ana base yake ya Guam ambayo ndo base kubwa katika eneo hiyo na ukanda huo.
Yeah.
Kwa hiyo anaonyesha kwamba nina uwezo wa kuidestroy hii, iko within my range. Na kuna carrier killers, kuna mizinga ambayo mzinga mmoja unatosha kuizamisha aircraft carrier ya Marekani. Umeona? Alafu hiyo ni upande mmoja, lakini pia upande wa ndege kuna hypersonic, kuna laser weapons na vitu tofauti. Kwa hiyo anaonyesha kwamba kwanza niko vizuri, alafu niko advanced kushinda nyinyi. Umeona eh? So far kwa miaka mingi sana watu waliaminika kwamba Marekani anaongoza, yuko mbele, lakini kiuhalisia sasa hivi Marekani haongozi. Mpaka sasa hivi hana operational kitu kinaitwa hypersonic systems ziko kwenye trial. Mchina, Mrusi ndo wa kwanza, sasa hivi Mchina anayo, Muiran sasa hivi anayo. Umeona? Na matokeo yake sasa hivi nani atakuwa nayo pia North Korea, kwa vile wako mule mule ndani, imeshakuwa kundi ambalo linasaidiana.
Yeah.
Kwa hiyo ni ujumbe, lakini pia ni ujumbe kwa sababu mmoja wa majenerali washaongea, sio mara moja mbili tatu, washaongea kwamba wanajiandaa na vita dhidi ya China by 2027, kwamba mwaka 2027 kutakuwa kuna vita dhidi ya Mchina. Umeona? Kwa hiyo ni ujumbe anawaambia, fikirieni mara mbili mbili, mnautaka umziki kweli? Anawaonesha. Umeona eh? So yeah, kwa hiyo yani inawafikirisha sana.
True story. Okay, tuzungumzie India.
Sawa.
Huyu India ni kama ndumila kuwili ambaye muona yupo huku yupo huku, amekutana na Marekani juzi, wanataka kuuziana F-35 na kuna vitu vingi vinaendelea, lakini tumemuona pia yuko na Mrusi.
Ndio.
Na juzi kwenye vikwazo vya Urusi, moja ya sababu ya kwa nini Urusi haijaumia ni kwa sababu India ananunua mafuta yake na wanauziana kwa pesa ambayo inapiga vita dola. Tutakuja kuizungumza baadaye huku mbeleni. Nimeona media za India zinasema kwamba Mchina anaonyesha vifaa sawa, lakini vimejaribiwa huku Pakistan. Pakistan anatumia hivi vifaa vyake, lakini havifanyi kazi sana kama sisi tunaopigana na vya Marekani. Kwenye ufanisi vipi?
Hapo kuna ukweli kwa sababu kuna kitu kinaitwa baptism by fire, kujaribu kifaa katika medani ya vita. Mchina ameadvance sana, lakini kitu ambacho ndo kikwazo kikubwa, kuna kitu kinaitwa Achilles heel, kitu ambacho kinamfunga mnyororo ni hana combat experience. Tangia apigane vita let's say vikuu vya dunia dhidi ya Japan na maybe kidogo Korean War, hajapigana tena vita. Alafu China so far is not a global power, sio nguvu ya kidunia, yeye yuko katika eneo lake. Kwa hiyo of course ana vibezi vidogo vidogo baadhi ya Afrika na sehemu sehemu zingine, lakini hana combat experience. Kwa hiyo hata ndege zake, vifaa vyake havijawa tested, na bila kuvitesti, kuna vingine vitafanya vizuri kuliko vinavyotegemewa, kuna vingine vitafeli. Kwa hiyo hiyo ni moja ya akili, ni moja ya changamoto kubwa alionayo Mchina, japokuwa vita vya juzi ambavyo ni kati ya Pakistan na India vimeperform vizuri sana na wamejiita, of course lazima ujue kwamba Mhindi na Mchina ni wapinzani, umeona, maadui, umeona wa miaka mingi sana and pia wanasapoti maadui wa maadui.
Yeah.
Kuna ile the friend of my enemy, the enemy of my enemy is my friend, umeona. Kwa hiyo Mchina alimsupply baadhi ya missiles na system Pakistan ambazo zilitumika katika hivi vita na vimeperform vizuri sana, vimetungua Dassault Rafale zile, umeona, Su-30 zile na baadhi ya system za Muhindi ambazo ni za kutoka West, umeona, especially PL-15 ambayo ni air to air beyond visual range, ni mizinga ya kudungua ndege kutoka kwenye ndege, air to air missiles zimeperform vizuri, lakini kuna AWACS. AWACS ni ndege ni rada ambayo inatembea kwenye ndege. Kwa Kwa hiyo ina uwezo wa kudetect mbali kushinda rada ambayo iko kwenye ndege, na ina uwezo wa kuguide missiles.
Yeah.
Kwa hiyo zimeperform vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema tumeona kidogo silaha za Mchina zikiwa kwenye combat dhidi ya silaha za Western systems na zimeperform vizuri.
Oh yeah. Kuna wakati inaondoka huonekani vizuri. Kuna mdau mmoja pia aliniambia hapa kwamba kuna wakati sasa sijajua ni internet au nini, lakini kuna wakati ulirudi vizuri. Sasa tuzungumzie issue ya ni kama conspiracy theory hivi ama ni fununu tuseme kwamba hiyo ulioizungumzia hapo mwaka 2027 kwamba huenda Marekani ikazichapa na China. Moja ya sababu ni inazungumzwa ni Taiwan, ambayo Taiwan kihistoria technically ni serikali iliyokuwa inaongoza China kuu, ilivyopigwa huku China ikakimbilia visiwani na yenyewe ikatengeneza serikali yake. Kwa hiyo mpaka leo wanaamini kwamba no, nyinyi ni watu mlioshindwa huku, hii ni China moja. Unadhani China wanaweza wakaivamia nani? Wakaivamia nini Taiwan, hasa ukizingatia gharama ya hiyo vita na wenyewe wanataka kuwa superpower wa dunia?
Ni swala la muda
Okay.
amini, kwa sababu Mchina ana one China policy, unification, na hichi kitu ambacho kipo kwa Mchina na nchi zingine, Russia na kwingineko, na ndio maana hata Chechnya walivyotaka kujitenga Mrusi hakuruhusu.
Yeah.
Umeona eh? Pigwa wakaekana sawa, ila Putin ni master wa diplomasia, wakaekana sawa. Sasa hivi wanaheshimiana mpaka unaona kwamba Wachechnya wanaenda kupigana Ukraine kwa niaba ya Urusi. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba yes, wana nani na Kadyrov anamheshimu, unaona kabisa heshima ya juu kiasi gani anayo dhidi ya Mrusi, ya Putin, na Putin jinsi gani naye anamheshimu yule, yani anajua ubora, kwa sababu Wachechnya ni mabingwa wa urban warfare na guerrilla warfare.
Imagine.
Kwenye Chechen War ya kwanza Mrusi alikula kichapo, umeona eh? So tunaporudi huku, One China policy ni kitu cha muhimu sana kwa Mchina. Anataka kuunite na eneo lake, kwa sababu Mchina ni nchi ambayo ina historia ndefu sana, zaidi ya miaka 5,000. Kwa hiyo kwenye historia ile kuna dynasty tofauti tofauti, kuna vita tofauti tofauti, walitawaliwa na Wajapani wakaondoka, kuna the Mongols wakaondoka, na kuna vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna kipindi iliungana ikavunjika, ikaungana ikavunjika, umeona? Wao wanataka kuunite yote iwe ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni swala la muda kuunite, lakini kwa Marekani naamini swala la Taiwan kwao halina strategic importance kivile kwa wanavyo stress, lakini ni moja ya njia ya kui keep in check Mchina, kwa sababu adui namba moja especially kwa Trump sio Mrusi bali ni Mchina, kwa sababu Mchina uchumi wake, mimi naamini uchumi wa Mchina uko juu zaidi ya uchumi wa Marekani, japokuwa on paper inaonesha tofauti. Na hapo nigusie tu kidogo ili watu waelewe. GDP ya Mchina, ya Marekani inacheza kwenye 29B huko 30, give or take. Ya Mchina ni 18. Sawa. Kwa hiyo kuna gap kubwa, lakini ndo anayemkaribia zaidi. Ila sasa tofauti iko hivi, uchumi wa Marekani uko kwa watu wachache, the 1% umeshikwa na watu wachache, umeshikwa na corporations chache. Asilimia kubwa ya raia wa Marekani ni masikini, wako kwenye hali ngumu na wanaishi paycheck to paycheck, wanaishi mshahara kwa mshahara, umeona, na wana mamortgage, wana makodi, wana manini.
Yeah.
Kwa hiyo hali yao ya kiuchumi sio rafiki, asilimia kubwa ya raia, achana na hawa wachache ambao tunawaona.
Yeah. Sure.
Lakini Mchina alichokifanya, pamoja na uchumi wake tofauti na Marekani ni kubwa, uchumi wake kwanza uko centralized kwenye serikali ya China, alafu ameisambaza vizuri kwa raia wake. Infrastructure zake ni crazy, ni ajabu sana. Elimu yao ni bei che, nyumba unalipia mara moja. Niliongelea shida ya Mwafrika ni overregulation. Mchina ukilipia nyumba mara moja hulipii tena, hauna kodi ya mwaka, sijui kodi ya nini, sijui kodi ya ardhi, sijui ya nini. Sasa hivi sisi huko wengine tumewekewa mpaka kodi ambazo wewe mpangaji unalipia kodi kwa kupitia luku. Umeona? Ndio yale nilikuwa nakuambia kuna kodi juu ya
Tozo. Tozo.com.
hicho. Kwa hiyo Mchina ukiangalia maisha ya Wachina kwanza wameweza kupunguza umaskini by 99% China.
Na hichi ni it's a fact, nimefanya research na penda watu naenda wakafanya research. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya Mchina wa kawaida na maisha ya Marekani wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Ndio maana anasema uchumi wa Mchina uko juu zaidi, lakini wako very efficient na hicho hicho kidogo walichonacho, jinsi ya kutumia. Wa Marekani kuna corporations, ukisikia mfano THAAD interceptor missile yake, ukiambiwa bei yake it's crazy. Mchina anaweza aka produce same thing kwa maybe 10% ya gharama hiyo, umeona eh? Kwa hiyo wako very economical na hela yao na matumizi yao, umeona eh? Na wanawezesha sana watu, wana rasilimali watu, human resource zipo za kutosha. Ndio maana sasa hivi wana export nchi nyingi, unakuta kuna Wachina wamejazana, yani wana watu wengi kiasi kwamba wana export sasa hivi, umeona eh? Na hii juzi tulicover pale SNS, kuna baadhi ya makala ambayo yako kwenye YouTube page yangu DJ Sma 255 niliongelea pia hili swala. Kwa hiyo hii swala la kwa Marekani adui namba moja ni Mchina kwa sababu ya kiuchumi, cha kwanza. All analysts wanakwambia kwamba the next superpower ni Mchina. Ana navy kubwa sasa hivi kubwa kushinda nani Marekani, na rate ambayo ana produce meli na aircraft carriers. Of course kazidiwa aircraft carriers, lakini huko kwenye vitu vingine yuko vizuri. Ana ma Type 55, ana Type 52, ana ma aircraft Fujian na zingine, yani anaenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo Marekani asipomdhibiti Mchina, anajua kabisa huyu ndio the next superpower. Kwa hiyo adui wake namba moja ni Mchina, ndio maana ana keep check, anaitumia Taiwan kama sababu na kisingizio cha kumbana Mchina, na huku yuko kwa Muhindi, lakini yuko pia kwa Mpakistan na baadhi ya maeneo mengine, let's say kama Singapore, let's say kama kwa Duterte huyu wanamuita nchi
Nani visiwa vya wapi wapi wapi, sio Indonesia, kwa huyu nani,
Indonesia pia wana kambi za kijeshi, yes, na Philippines pia umeona zote wana makambi.
Philippines.
Yani ingia kwenye mtu yote aingie kwenye Google search alafu aandike kambi za jeshi za Marekani zilizomzunguka Mchina, utashangaa. Kwa hiyo
Yes, na DJ Sma alikuwa anataka nizungumze hilo hilo ulilozungumza hapo kuhusiana na kwa jinsi ambavyo umesema ni kwamba Taiwan sio mchongo, ni just kumkeep in check China. Turudi kwenye hiyo the fact ya pili ya huo utawala tunaosema tunampa China.
yeah.
Walikuwa wanatabiri hivyo, nilizungumza pia hapa na Kennedy Mari, ni mmoja wa wachambuzi pia walioniambia mambo wanavyowaza kuhusiana na hichi kinachoendelea. Lakini China kuna oda hizi tatu, kuna oda ya kiuchumi, alafu kuna security order, alafu kuna technology order. Hizi ni oda tatu ambazo zina run dunia sasa hivi. Tukiangalia oda ya kiteknolojia, Mchina kiukweli amefika mbali, tunamuona anaweza kumpiga Marekani. Tukiangalia oda ya kiuchumi ni kama haina mwenyewe, kwa sababu dunia imegawanyika sana kiuchumi. Tukija kwenye hii oda ya security ambayo ni ya jeshi, ndio hapo najiuliza, China nguvu yote tunayoiona sasa hivi ni nguvu ambayo ipo ndani. Ili uweze kuwa na oda, tuseme hii ni oda yako ya dunia, lazima uwe na uwezo wa kuwa na kambi kama unavyoona bajeti ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Sasa China simuoni akiwa tayari kutoa, kwanza simuoni connection yake ya kijamii na nchi za kama Afrika. Hauoni kwamba usipokuwa na oda hii, usipoitawala hii oda ya kijeshi, huwezi kuwa na nguvu halisi hata kama kwenye zile oda mbili nyingine uko sawa?
Umetaja oda tatu, twende moja baada ya nyingine. Ya kwanza umeitaja ni nini?
Yeah. Ni oda ya kiuchumi
Oda ya kiuchumi. Oda ya kiuchumi kama nishasema kwamba
ambayo haina mwenyeji. Kuna India, kuna nani, kuna China, kuna Marekani wenyewe, kuna sisi Afrika, haina mwenyewe.
yes, China yuko kiuchumi yuko vizuri na anazidi kuwa vizuri. Changamoto iliyobakia ni kwamba
Yes, lakini sio mwenyewe, haamui kila kitu duniani.
of course, changamoto iliyobakia ni kwamba Marekani bado ana silaha, na ndio hicho watu hawajui.
Yeah.
Silaha kubwa ya Marekani wala sio majeshi yake. Silaha kubwa ya Marekani ni dola. Hiyo ndo silaha kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo bado Marekani ana world reserve currency, japokuwa kadri siku zinavyoenda inazidi kupungua nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo ya kwanza.
Kwa tuna hapo.
Ya pili, umekuja kwa swala la kijeshi. Kitechnological, Mchina ana advance vibaya mno, na umegusia issue ya technology.
Okay.
Kuna kitu kinaitwa critical technology ambazo ziko 67. Kati ya hizo Mchina sasa hivi anaongoza kwenye takriban 63.
Yeah.
No, ziko 64. Mchina anaongoza kwenye 58. Amebakiza sita ambazo ndo Marekani.
Nyingi ni asilimia, wanasema ni 72%.
Amebakiza chache tu ambazo ndo Marekani anaongoza, especially kwenye issue kama ya chips ya lithography na vitu kama hivyo. Umeona? Ni chache sana, lakini the rest Mchina kashafunika kote. Kwa hiyo hata kiteknolojia pia yuko juu. Ukiingia na hata kwenye infrastructure, Mchina anaweza kujenga gorofa within 2-3 days. Tumeona wakati wa corona. Umeona? Railway system zao ni crazy, ni ajabu and the rest. Kwa hiyo kwenye critical technology pia ukija kwa kiuasilimia Mchina pia anaongoza. Sasa unapokuja kijeshi, Mchina na Marekani wanatofautiana vitu viwili. Marekani is an imperial globalist power, ni mkoloni, ndo maana anahitaji majeshi kote, ana majeshi zaidi ya 700 duniani.
Yeah. Eti ni mkoloni.
Umeona? Ana majeshi zaidi ya 700 duniani. Hakuna nchi yoyote ambayo ina mabezi za kijeshi zaidi ya 700 duniani, na ni kwa sababu hicho ye ni globalist power, anataka kila sehemu akamate, adhibiti kwenye rasilimali na vitu kama hivyo, kama tulivyoona alichokifanya pia Kongo. Mchina is not a globalist power, wala hana ajenda hiyo, ndio maana hana time na kusambaza jeshi lake, ila Mchina amesambaa kiuchumi, yuko sehemu nyingi sana kiuchumi. Hiyo ndo ajenda yake. Ana ile Belt and Road Initiative, sawa. Ana hii ambayo tumetoka kuiona juzi, CPO hiyo, umeona.
Yeah.
Yeye anaamini, Mchina zaidi anaamini kwenye biashara kuliko vita na nguvu. Umeona, ni Marekani peke yake na washirika wake wa Ulaya ambao ndo wanaamini. Ndo maana unashangaa mtu analia, mnaambiwa ondoeni majeshi yenu na bezi zenu za kijeshi Mali, Niger, wapi, Senegal na kingine, mnaanza kulalamika. Mnalalamika nini? Sio nchi yenu. Yaani unajua logically, kwa nini mnang'ang'ania kukaa hapo? Kwa sababu they are...
DJ Smana ndicho ambacho nakizungumza hapo kwamba huoni kwamba Marekani mara nyingi huwa anatumia oda moja kulazimisha oda ya pili. Kwa mfano tukija kwenye Kongo hapa, asilimia zaidi ya 90 ya madini yaliyokuwa yanachimbwa pale yanayotengeneza betri ni kampuni za China zilikuwa zinachimba, lakini miaka yote hiyo ilikuwa haijaja amani na haieleweki kwa nini amani haipatikani. Nilikuwa naongea na Afande Sele hapa, ananiambia muasi yuko ndani ya Kongo kule, hana hata kaptula nini ashakumsi matusi matako yako nje, lakini ana bunduki mpya kutoka Marekani. Ameitoa wapi? Juzi Marekani imeingia tu imesema mpate amani, wote amani imerudi. Huoni kuwa sometimes huyu jamaa ataendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu na China itakuwa kubwa tu ndani ya China, lakini duniani haitafika kwa sababu ya Marekani anavyotumia hiyo oda moja?
Ndo hicho nachokwambia. Kuna kitu kinaitwa doctrine ambayo ni falsafa. Ni falsafa mbili tofauti, ndo maana matokeo yake ni mawili tofauti.
Yeah.
Ndo maana Marekani anatumia zaidi nguvu na mabavu, Mchina hana hizo. Marekani anataka kudictate mpaka kwenye bajeti yenu mnafanyaje, sheria zenu muzifanyaje, mpaka anakwambia uwe rafiki yako awe nani, rafiki yako asiwe nani. Umeona?
True story.
Mchina hana hizo. Mchina, mimi nataka madini, unataka mgodi ule pale, sawa, nenda kachukue.
Yeah.
Atadili na kilichompeleka pale. Haya mengine ya kwenu hayamuhusu wala hayaingilii, ni kwa sababu ya falsafa zao ni tofauti.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo maana inapelekea hiyo. Lakini sasa kujibu swali lako, tulikuwa kwenye kitu kinaitwa ambayo ni unipolar world, ni mfumo ambao ni mmoja uliokuwa unaongoza dunia ambao ni wa Marekani na ni sio washiriki hata ni
Yeah. Yeah. Unazungumzia EU.
EU nchi zile, yani ni watu ambao wanafuata matakwa ya Marekani mpaka akuruhusu ule hapa ndo utakula. Hiyo ndo reality, sawa.
Yeah.
Ufaransa na Uingereza na nchi kama hizo. So Mchina na wenzao ambao ndo kina BRICS wanakuja na kitu kinaitwa multipolar world. Hawataki nguvu iwe centralized kama ilivyokuwa centralized huku. Umeona? Ndio maana unakuta sasa hivi nchi zote kwenye Umoja wa Mataifa zinapiga kura kusitisha vita vya Gaza. Anatokea mtu mmoja tu Marekani, anapiga veto, amebomoa kila kitu kwa sababu ya centralized unipolar world. Lakini mfumo ambao wanakuja nao wa Marekani, nani, Mchina, Mrusi, Brazil na members wengine wa BRICS ni kusambaza, wanakuja na partnership. Umeona eh? Ndio maana sio kwamba Mchina anafanya kila kitu peke yake, Mrusi naye ana play part yake, Muhindi ana play part yake, na Brazil ana play part yake.
Yeah.
Brazil ana uchumi mkubwa sana, anafanya mambo mengi sana, wanashirikiana sana. Same thing kwa Mrusi, kwa Irani na wengine, japo kwa wale pia wana vikwazo na vitu kama hivyo. Mfumo wao uko build on mutual respect na ku sambaziana majukumu, kila mtu apate, wote tule. Ndo mfumo ambao wanawao, na hata kwetu sisi wanapokuja wanakuja kwa nia ya wanakuja wanatuheshimu hata sisi Waafrika, wanataka tule pamoja, wanataka tushirikiane. Na wakati kipindi cha nyuma ilikuwa hakuna hiyo, sisi tulikuwa tunaambiwa tu kulia tunaenda kulia, kushoto kushoto, usipotaka mwanangu.
Lakini huoni kwamba ni karibu mgeni, ni kipindi cha kampeni hiki, siku akitukamata unahisi ataendelea kutubembeleza?
Sasa ili kupata hiyo, kuna kauli moja ya Steve Jobs anakwambia the only way is to join the dots backwards, ni kurudi nyuma. Historia inatuambiaje? Karibu mgeni. Historia ya Ufaransa kwa Afrika ikoje? Inajielezea ukoloni na vitu walivyofanya. Juzi nimetoa makala yako pale ya kumwongelea King Leopold wa Belgium alichokifanya Kongo na ukatili, iko kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Ufaransa, Portugal na wengineo. Sawa? Tangia back then, zamani. Na hii kabla ya kwanza kuitambua Afrika na Latin, Ulaya wenyewe walikuwa kwenye hali mbaya sana. Kuna ile medieval world, walikuwa wanauana sana kwao,
Mbaya kinoma yani.
walikuwa wanaishi kama wanyama wa Ulaya kule unapopaona. Kuna baadhi ya movie wanakutengenezea, unaweza ukaona tu taswira kidogo, lakini hali zao zilikuwa mbaya. Walikuwa wanapigana kila kukicha, walikuwa na mavita kila kukicha. Walipogundua sisi tunapigana wakati kumbe kuna nchi kule, ndo vurugu zetu zote tunaweza tukazipeleka kule Afrika au Latin America. Wakajipanga, walichokuwa wanakifanya kule ndo wakakileta kwetu. Tawala, uwa, fanya masaka, yani walifanya wanachokifanya na historia inajielezea. Kwa hiyo wanatengenezea kama wao ndo civilized kwa miaka mingi, lakini wao ukiangalia kwenye historia yao walikuwa ni mabarbarians, walikuwa ni watu wa
By the way, vita zote za dunia zimepiganwa Ulaya, na sisi Tanzania tuliwapokea wakimbizi wa kivita hapa wa Poland.
Mimi kwanza huwa napinga sana hii kauli ya vita vya dunia, japokuwa ndio imesambaa. Tusiite vita vya dunia, tuite vita vya Ulaya.
Yeah. Definitely.
Hebu niambie,
Lakini labda tulienda, tulikuwa sehemu ya empire zao, ndio maana labda
sawa, lakini vita vimepiganwa wapi? Vita vikuu vya kwanza vya dunia vimepiganwa wapi?
vyote Ulaya, vyote vya kwanza na
Ulaya. Kwa nini usiite the European War? Kwa nini unaita the World War? Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo kwenye kushape narrative, the 100 years war, vita vya miaka 100 vimepiganwa wapi? Huko huko Ulaya. Ukiangalia kwenye nani, Spanish Inquisition, ukatili waliofanya 1 and 2 wapi? Ni huko huko. Crusaders wamefanya ndo huko huko, lakini tunatengenezewa kama ni vita vya dunia. Waafrika sisi tulikuwa kwa vile walikuwa wametutawala, tukachukuliwa baadhi tukapelekwa kule. Umeona? Kwenye kupigana na wapo ndugu zetu ambao waliahidiwa kwamba mkienda mkitusaidia kwenye vita, mkirudi mtakuwa tutakupeni uhuru, tutakulipeni vizuri. Kuna baadhi ambao hawajalipwa mpaka leo. Umeona?
Definitely.
Yes. So hiyo kusema World War nine. So kwenye kurudi kwenye swali lako, je, ni karibu mgeni? Tunarudi kwenye historia. Je, Mchina katika historia unayofahamu ashaikuja kuitawala Afrika?
No.
Ashaikuwa na tabia hizo za kiimperialisti za kutawala? Hakuwa nazo.
No. Hajawahi kuwa nazo.
Mrusi enzi za Soviet na before Soviet, kipindi cha Tsar na ufalme wao na ukirudi huko mpaka the Great Russian Empire, ashaikuja Afrika kututawala?
Hajawahi kutawala. By the way, mwishoni mwa vita ya pili ya dunia alikataa kugawana nchi ambazo kama Iran na sehemu nyingine.
Umeona sasa, kwa sababu he was one of the victors, alikuwa ni mmoja wa washindi kwenye Bretton Woods.
Yeah.
Walioshinda ndo waligawana. Mrusi hakuchukua chochote wala Mchina hakuchukua chochote. Kwa hiyo kuna notion ya watu wa kusema, kwa hiyo ili tuelewe kwamba je, ndo yale yale, tunarudi kwenye historia, alafu historia bado inasemaje? Okay, hawakututawala, hawakufanya chochote, walitudhuru, walitusaidia, walitusaidia kwenye struggle zetu za independence dhidi ya hao hao wakoloni ambao ni nchi za Ulaya na zingine zikiwezeshwa kabisa na Marekani kama South Africa, the apartheid walikuwa wanawezeshwa na kulindwa na Marekani, unajua,
Na Israel by the way.
na Israel, na hata before, hata kabla ya kuundwa Israeli, before that ilikuwa yani Marekani. Sasa nikwambie kitu, unajua Mandela hata wakati yeye ni rais wa South Africa alikuwa kwenye listi ya magaidi nchini Marekani.
Yeah.
Mandela freedom fighter alikuwa ni gaidi katika list ya Wamarekani. Amekuja kutolewa nadhani ni mwaka 2003 kama sikosei, correct me if I'm wrong, kitu kama hicho.
Sure.
Kwa hiyo inakwambia kabisa taswira jinsi ilivyo. Sasa ukiangalia Mchina na Mrusi walitusaidia dhidi ya hawa wabepari. Silaha mpaka leo nchi nyingi sana za Kiafrika zina silaha za Kisoviet za zamani kwa sababu walitusaidia. Putin alikuja Afrika kusaidia katika moja ya majukumu yake kipindi kile, alikujaga Afrika kusaidia na kutrain watu na kuwapa mbinu dhidi ya kujikomboa. Tazara, historia ya Tazara. Zambia iligoma kufata matakwa ya wakoloni kwa vile hizi nchi za kikoloni zikawa zimeshika nchi nani na yeye ni landlocked country, wakampiga pini, hakuna kufanya biashara ambayo ingecollapse uchumi wake. Akamfata Nyerere, Nyerere nisaidie, kuna moja mbili tatu. Nyerere kwa bahati mbaya, nadhani Waafrika na Watanzania, na hichi kitu kinanisikitisha. Mi nimeenda Urusi juzi, nimeona wana uzalendo mkubwa kiasi gani wa heroes wao na sisi nadhani Nyerere pamoja na mapungufu yake, hakuwa malaika na mapungufu mengi, ila aliplay very big part katika ukombozi wa Afrika.
Yeah.
Akasema mimi mwenyewe hali yetu ya Kitanzania unaiona jinsi ilivyo, tunafanyaje? Akamfata kiongozi wa China wa kipindi hicho, jamani, kuna moja mbili tatu, jamaa amepigwa pini, tunahitaji msaada, mimi hali yangu iko hivi. China kipindi kile naye hahehohe kama sisi, bado anajitafuta. Umeona?
Sure.
Kiongozi wa China akamwambia, sisi wenyewe hali yetu mbaya, lakini hebu ngoja niangalie ninachoweza kufanya. Ndo akatoa msaada wa kujenga Tazara, Tanzania Zambia Railway, ndo ikawa lifeline, mshipa ambao unaipa uchumi uhai, uchumi wa nani, wa Zambia.
Zambia.
Yes. Kwa hiyo walikuwa wanapitia poti yetu, mzigo unaenda all the way mpaka kule.
Yeah.
Umeona? Na sijui, of course juzi nasikia Wachina wamechukua kwa sababu ya kuiboresha. Mimi nilienda mpaka Tunduma, nilidrive kwenda na kurudi. Ile reli ni lazima ihuishwe na ipewe kiwango kikubwa, kwa sababu na nimepishana na mamia kama sio maelfu ya malori ya mzigo yanapeleka mizigo katika boda ya Tunduma ambayo ina supply katika nchi zingine. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa Tanzania ya kiuchumi huko.
Yeah.
Mabarabara yanaharibika sana, ukifika let's say kama Mbeya, barabara zimeharibika sana kwa sababu ya uzito ya yale malori. So tukirudi huku kujibu swali lako, je, ni karibu mgeni? Jibu ni kwamba ukiangalia historia inatuambia tofauti.
Yeah.
Umeona? Hiyo ya kwanza. Ya pili itabaki tena kwa sisi na viongozi wetu. If viongozi wetu, tuna viongozi ambao ni smart, wanajitambua, hakuna fursa bora zaidi ya Waafrika kwa sasa hivi kama kipindi hichi, kwa sababu kuna emergency ya multipolar world na wote macho yote yako Afrika, wanahitaji Afrika kushinda sisi tunavyojua. Ndio ile ndio sema mwanzo, tuna land disability, bado tunaamini kwamba sisi tunawahitaji wao kuliko wao wanavyotuhitaji sisi. Bro, wale watu waendagi nchi ambayo haina maslahi kwao. Yaani ingekuwa Bara la Afrika halina maslahi kwao, usingemsikia Marekani wala Mchina wala Mrusi wala Mfaransa wala nani, wasingekuwa na time kabisa.
Obvious.
Kuna nchi ngapi huko ambazo hali zake ni mbaya, ushawahi kusikia wameenda kule?
Yeah.
Why Africa? Kwa hiyo tuna leverage nzuri kipindi hichi cha kutumia fursa hii tukiwa na viongozi ambao wanajielewa, tukapata madila ambayo ni bora. Nilifanyia coverage ya mkataba wetu na Urusi wa uranium, nimeweka kwenye yes, YouTube page ya DJ Sma, nimeuelezea kwa ufupi watu waelewe ni mkataba wa aina gani.
Yeah, niliiona hiyo.
Nadhani ni mmoja wa mikataba bora zaidi Afrika wa ushirikiano. Kwa hiyo tuna fursa hiyo. Mwisho wa siku tusilaumu Mfaransa, Marekani, Mchina au Mrusi, ni viongozi wetu tuangalie. Na moja ya njia ambayo inatutafuna sana sisi ambao wanatuingiza nini ni hii mikopo. Kuna makala ambayo nimeshayaongelea jinsi mikopo inavyotulock, inatukamata hapa, na wanatupa mikopo ambayo hatuwezi kuilipa. Na siku yoyote ukisikia nchi yoyote imechukua mkopo, jiandaeni kwa tozo mpya. Kwa hiyo usishangae matozo juu ya matozo juu ya matozo, ni kwa sababu ya hiyo mikopo ambayo nchi za Kiafrika zinachukua. Kwa hiyo nadhani kwenye swala la pili ndio hilo. La tatu ulisema ni ipi? Ulisema uchumi.
Yeah, nilikuwa nimezungumza na umeshazichambua zote. Nilikuwa nataka, tulikuwa kwenye ile nini ya nini world order ya kiulinzi ambayo ndio nilikuwa nakuuliza Marekani si wanaitumia sometimes na tukaja mpaka kwenye history.
Okay.
So umenipa historia nzuri sana kwamba tukiwaangalia hawa jamaa tukitumia historia inaweza ikatuambia kwamba hawa jamaa hawafanani na hawa ambao tunao sasa hivi. So umeelezea vizuri sana na hii itakuwa sio session ya mwisho. Nilikwambia moja ya issue ambayo nataka tuzungumze tu conclude nayo ni issue ya de-dollarization. Kuna hiyo vita inaendelea dhidi ya dola ambayo umesema ndio nguvu ya Marekani ilipo, na hii vita ina hawa kina BRICS ndio wanaiongoza. Na juzi Saudi Arabia umeona ameachana na petrodola, mkataba ambao umeipa dola ya Marekani nguvu kwa miaka mingi sana. Tunayo pia hii session kwenye picha linaanza session ijayo hapa hapa kwenye madini.com. Wewe kwa mtazamo wako kama mtu ambaye umefuatilia haya mambo, wanatoboa? Tuna miaka mingapi mbele ukiangalia mpaka kusema sasa hivi yani tuna pesa nyingine tofauti na dola?
So kuna layers mbili kwenye hiyo. Kuna layer ambayo tunaiona ya kawaida. Kwanza mimi msuhudia kujitoa hiyo ni part of the bigger picture. Saudia ni kibaraka wa Marekani, piga huwa garagaza, hana chochote ambacho atakifanya. Ni vitu ambavyo kwa mimi ambaye nina uwezo wa kuread between the lines na kujoin dots, najua kabisa ni moja ya zuga ambayo ipo. De-dollarization, kuna makala nilitoa inaitwa Master Plan ya Putin ya kuiua dola, na nimeelezea in details, na nimesema kwamba nguvu ya Marekani ni dola kwa sababu yeye ndo ana control, ndo maana ukisikia ameiwekea vikwazo Iran, ameiwekea vikwazo Venezuela au North Korea, unajiuliza okay, wewe ameweka vikwazo, kwa nini asiendelee hivi?
Yeah.
Ni kwamba mfumo wa malipo au wa pesa duniani unatumia system ya dola na unatumia mfumo wa SWIFT.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo ameikamata. Kwa hiyo akikubana pale, huwezi ukafanya biashara kwa njia za kawaida. Ila Mrusi ana mfumo wake mbadala wa SWIFT, Mchina ana mfumo wake mbadala wa SWIFT.
Na nataka kuziunganisha.
Tayari washaziunganisha, zinaenda mdogo mdogo tayari, na sio kitu cha siku moja siku mbili. Umeona eh? Alafu kuna kitu kinaitwa bilateral trade. Bilateral trade ni biashara kati ya nchi mbili. Umeona? Kuna makala ambayo yapo kwenye YouTube channel yangu DJ Sma, nimeelezea kwa nini haswa siri, kwa nini Marekani anaivamia Venezuela. Nikaelezea kwamba katika mwanzo wa miaka 2000 Venezuela alianza kuwauzia mafuta nchi za Caribbean, Cuba, Nicaragua, Haiti na nchi zingine pale. Kwanza kwa bei che, pili kwa mkopo, unaweza ukachukua mafuta ukauza ukanilipa. Tatu kwa barter trade, wewe una nini? Una chakula, nipe chakula, mimi nakupa mafuta. Wewe una nini? Una bidhaa fulani. Kwa hiyo ilipelekea nchi zao zile kuwa na security. Ni moja ya sababu ambayo ndo mwaka 2013 chini ya Obama akaja na Caribbean Energy Security Initiative, na ikaenda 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 mpaka sasa hivi tunapofikia sasa hivi tunachokiona Venezuela, moja ya sababu ni hiyo. Umeona?
Exactly.
So tunapokuja kwenye
Petrodollar.
Petrodola, mfumo wa dunia sasa hivi kwa nchi nyingi bado wanategemea sana dola, lakini decoupling, kujitoa katika mfumo huo upo na unaendelea kuwepo. Na kwa bahati mbaya dola is a fiat currency. Fiat currency ni hela ambayo haina ulinzi wowote, ni karatasi tu, thamani yake
Yeah. Tulielezea kwenye picha linaanza.
okay, kuna currency zamani zilikuwa ni kwamba lazima iwe nyuma yake ina ulinzi. Kwa hiyo nikikupa shilingi 1000 ina ulinzi wa dhahabu ambao thamani yake ni 1000, au ina ulinzi wa fedha au vitu kama hivyo.
Yeah.
Fiat currency ni hela ambayo haina ulinzi wowote, ni ipo yenyewe kama yenyewe. Kitu ambacho kinaifanya dola iwe na thamani ni kwamba ndo the world reserve currency, kwamba ndo inatumika sana. Kwa hiyo demand yake iko juu, inaipelekea iko juu. Ndio maana mfano ikiondoka petrodola, thamani yake itakufa, na asilimia zaidi ya nusu ya dola ziko nje ya Marekani, ziko duniani kote, ndio watu wanazozitumia hizo.
Yeah.
Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, watu wanakuja na mifumo mingine tofauti tofauti. Kuna cryptocurrency, kuna bilateral trade ambazo nchi mbili zinafanya biashara kati yao kwa kutumia hela zao. Mfano Mrusi anatumia rubu, Mchina anatumia yuan, wanauziana kwa kutumia hizo. Au China na Tanzania na Muhindi wanafanya biashara kwa kutumia shillings and rupi ya Muhindi. Unajua shida ni iko hivi, Marekani anafaidika na dola hata asipohusika kwenye ile biashara, kwa sababu mimi nataka ninunue kilo 1 ya mchele kutoka India, ni rupi 1000, sawa?
Ya muhimu. Sure.
Ila ili niweze kumlipa inabidi nitumie mfumo wa Swift. Ili niweze kununua ile rupi 1000 inabidi kwanza mimi shilingi yangu ninunue dola, na tunajua kwamba bei ya kuuza dola na kununua dola ni tofauti, kuna faida na hasara. Kwa hiyo lazima ninunue dola, alafu ile dola ndo nimlipe nimlipe Muhindi, alafu Muhindi akishaipokea ile I convert kwenye hela yake binafsi. Kwa hiyo unaona hapo kati mzunguko wa faida ambayo inapatikana kwenye dola, lakini na
Yaani dola yenyewe inakuwa kama ni bidhaa ambayo inauzwa kama mja.
exactly na ina makato. Na naomba baadaye unikumbushe, nitaongelea hela hizi digital currency madhara yake jinsi ilivyo huko mbeleni, kwa sababu sitaki kudrift. Lakini jiulize swali, itakuwaje kama Mtanzania na Muhindi wanaweza wakafanya biashara direct? Mimi nahitaji kilo 1 ya mchele rupi 1000 ni sawa sana shilingi ngapi? Ni sawa sana 3500 ya Kitanzania. Nikampa 3500 ya Kitanzania, nikanunua rupi, nikanunua, na yeye akafanya.
Yeah.
Umeona kwamba huku kuna mtu kati ambaye katolewa, ambayo ni hasara, alafu tunakuwa sisi tuna control ya biashara yetu kati yetu sisi na wao, sio huku tunaweza Swift yetu ikabanwa tukajikuta tena hatuna jinsi ya kufanya biashara.
Exactly.
Umeelewa eh? Kwa hiyo ndo umuhimu jinsi wa dola. Kwa hiyo kadri zinavyoenda kuna mifumo ambayo inaibuka, inaenda inaenda, it will take time, umeona, lakini inaenda.
Ukikadiria kutoka tulipo miaka mingapi? Tuna miongo mingapi mbele ya kumalizana na hili?
Mimi nadhani mpaka 2030 tutakuwa tumefikia, kwa sababu wakati Trump anaingia madarakani pale GPS SNS nilisema tutegemee, na hiyo ilikuwa ni mwanzo wa mwaka huu, hii miaka inayokuja mitano mpaka 2030 itakuwa ni mieusi sana. Tutegemee kuna mambo mabaya sana ambayo yanakuja, na Trump kawekwa pale sio bahati mbaya. Na kwa ufupi tu mpaka unajua kwa nini sasa hivi issue ya Epstein file imekuwa ya moto sana. Umeona, kuna sababu kwa nini ni ya moto sana, umeona eh? So kuna mpaka 2030 kuna mambo meusi sana ambayo yanakuja, na labda tu kwa ufupi niwaambie tu watu kitu ambacho Wanatakiwa waelewe. Si tumeongelea Mchina na military parade ambayo ameionyesha, na tukaonesha kwamba upande huo kulikuwa kuna Xi, kuna Putin, kuna Lukashenko, kuna Pezeshkian wa Iran, umeona, na wengineo. Lakini sasa angalia kinachoendelea upande wa pili. Sawa, Mwingereza amespend takriban paundi milioni 7 na kununua wanahitaji makaburi ya ziada ambayo ni mobile. Sawa, jiulize kuna kitu ambacho kinakuja. Okay, unaweza kusema ni bahati mbaya na maandalizi. France ametoa wito kwa manesi wajiandae na vita by Aprili mwaka 2026. Manesi na madokta wajiandae. Tunaendelea kujoin dots. Unaweza ukasema ni bahati mbaya au kuna nini. Poland.
DJ Sma, nikuite conspiracy theorist.
Sasa conspiracy theories kama hazina ushahidi unaweza ukaziita. If they are based by fact.
Ah no, yani hiyo ni unachukua ushahidi mmoja na huu unahisi ni hiki kitatokea. Labda ameamua kujinunulia makaburi, labda anataka kufanya
Sasa ndio hicho tunakuja sasa kwenye kujoin dots ili tupate picha kamili. Uingereza katangaza kununua hayo makaburi. Ufaransa kaambia manesi wake wajiandae na vita kwa sababu ya kuweza kupokea watu wengi zaidi. Poland anaweka alama za kuelekeza vifaru vya kivita barabarani kwake sasa hivi. Lukashenko anasema tujiandae na vita just in case. Umeona? Ulaya leo ni Ijumaa. Alhamisi jana wamekutana na Zelensky kwa sababu ya kudiscuss mambo ya Ulaya na vita na nini na vitu kama hivi. Ukijoin dots, there's something big which is coming. Yani of course kwanza kabla mwaka hujaisha, si ajabu mwezi huu unaokuja mwezi wa 10 kikanuka tena Iran. Umeona, na Israeli. Yani hicho kinachokuja. Ila huku tumeona Venezuela. Venezuela ana mafuta katika nchi ambazo tatu zina mafuta mengi zaidi. Na mafuta sio mafuta tu, mafuta yanatofautiana. Quality ya mafuta Venezuela is the best in the world.
Sure.
Sawa. Ana madini ya emeralds, machimbo makubwa sana Venezuela. Ana dhahabu kubwa sana ziko pale. Alafu leo nataka kuniambia issue ni nani? Issue ni madawa ya kulevya. Kama issue ni madawa ya kulevya, hivi mara ngapi
Na issue anapigana na dola. Yeye yuko upande huo alafu anapambana dhidi ya dola. Alianza kuuza mafuta yake kitambo sana bila.
Ye si yuko BRICS? Umeona? Umeona? Sasa ngoja nikuulize.
Yuko
Sheria ya kamatwa na madawa ya kulevya China ni nini?
kifo.
Kifo. Unajua rais wa kwanza wa Singapore ambaye alichukua Singapore haina rasilimali zozote. Ni nchi ambayo wakati imefukuzwa
Ni Kuan Lee.
Yes.
Mzee Lee.
Lee wakati amechukua ile nchi ilikuwa haina mwelekeo wote, imefukuzwa kutoka Malaysia, haina mbele haina nyuma. Sasa hivi inafanya vizuri sana. Moja ya masharti aliyosema ni kwamba tukikukamata unaunga, unakula kitanzi, unauawa. Haikuchukua muda, wamekamata mtu kala kitanzi, wa pili, wa tatu, wa nne. Wazee wa ngada akasema huku hapana, hapafai, tupotezee. Na the end of the story. Kama wapo ni wachache sana wana nani. Sasa Marekani ana uwezo wa kudhibiti na kuweka masharti makali ndani ya Marekani ili kutoa kuifanya it's a high risk low reward business ndani ya Marekani, lakini hivyo hajafanya. By the way, kwa ushahidi ambao upo, ambao wanataka wanaweza kaenda kumfuatilia mtu anaitwa Gary Webb ambaye mwisho wake alikutwa na risasi mbili kichwani. Aliexpose jinsi ambavyo CIA ilikuwa inafanya biashara ya madawa ya kulevya. Umeona? Ni ushahidi ambao uko, facts zipo.
Lakini issue kama hizo huoni kwamba DJ Sma, kwamba kwa mfano issue za CIA kurun madawa kulevya, hata kwenye movie wanaonyesha, ukifuatilia hata kesi nyingi unakuta inabidi uingie kwenye huo mfumo ili uweze kucontrol.
Yeah.
Ndio hiyo wanasema una uspy.
Of course, ndo, uspy ni moja, lakini ni hela ambayo ina biashara, ni biashara ambayo ina hela kubwa sana. Umesikia? Kwa hiyo ni biashara ambazo wanazo. My point ni kwamba Kama nyinyi mnafanya biashara hiyo, alafu leo hii mnatumia kisingizio cha kuvamia Venezuela eti madawa ya kulevya, uone kama kuna
True story.
umeelewa?
Okay. Hatuwezi kumaliza leo DJ Sma. Naomba ni tumalizie na hili la mwisho. Future ya pesa. Kwenye Picha Linaanza tuna session yetu inaitwa Picha Linaanza, tulikuwa tunazungumzia issue ya pesa na tumeongelea future ya pesa kwamba ilipotoka kutoka kitu halisi, kwamba ilikuwa ni barter trade, tukaingia ile mpaka ikaja kwenye dollar standard. Marekani mwaka 71 pale akaivurugua, ndio tukaingia kwenye pesa ambayo ni karatasi tu. Sasa hivi tunaingia kwenye pesa ambayo ni tarakimu tu.
Yes.
Unahisi dunia ni salama? Na kuna hizo tarakimu zenyewe hatuzielewi. Aliyeanzisha kwa mfano mzee Nakamoto alianzisha Bitcoin hata hajulikani hadi leo. Kwa nini una
Sio okay. Kwa sisi ambao unatuita ma conspiracy theorist, actually Nakamoto ni mtu ni NSA, National Security Agency ya Marekani.
You see?
Yes, kwa sisi ambao tuko kwenye dunia hii tunafuatilia ni wao, na waliotengeneza Bitcoin ni NSA ya Marekani.
Yeah. Sawa. Sawa.
Watu ambao hawajui NSA ni shirika dada la CIA. Umeona eh? Yes, ni moja ya shirika bora kabisa kwenye cyber warfare na vitu kama hivyo. So unakumbuka nilivyokuambia kwenye issue ya dollarization, nikakwambia ina layers. Kwa hiyo kuna layer hii ya juu ambayo tunaiona na mifumo na nini, lakini kuna layer inayokuja ambayo ni New World Order, ambayo huko ili uielewe inabidi kidogo uingie kwenye eschatology ambayo ni elimu ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo New World Order inabidi wabomoe mfumo. Unaona kinachoendelea na UN, Marekani, dola na nini, it's by design, sio bahati mbaya. Wanaibomoa na mfumo huu ili kuja na mfumo mwingine. Kuna kitu nilikiongeleaga kinaitwa the Hegelian dialectic, ambayo ni thesis, antithesis na synthesis. Sawa, ni mfumo wa kuna tatizo, unakuja na kitu ambacho kinapingana na hicho, then unakuja na solution, lakini solution yenyewe ni solution ambayo inaanzisha tatizo lingine. Kwa hiyo inakuwa ni loop. Kila siku mnajikuta mko kwenye gurudumu, tatizo solution, solution ambayo haifai na yenyewe inaleta tatizo lingine, hivyo hivyo inakuwa ni solution. So imetengenezwa ili kuja sasa, tuko kwenye maandalizi ya New World Order, ndo tunaelekea, tuko kwenye siku za mwisho. Tunapoelekea ni digital currency, CBDC, Central Bank Digital Currency. Hii unayoona kina Bitcoin, unayoona mobile money ambayo tunatumia sana sisi kwenye simu zetu na vitu kama hivyo, ni maandalizi. Itakuja mfumo ambao Ulaya currently huruhusiwi kuwa na pound, nani, euro 1000 ya karatasi. Zaidi ya hiyo ni kwa simu digital. Umeona, ukienda benki unataka ku withdraw paundi 1000 au 2000 au euro nini, wanakushangaa wewe vipi, wanaanza kukuhoji, wanataka kila kitu kwe. Digital currency is control, wanakucontrol wewe, wanajua uko wapi, umekata ndege unaenda wapi, umepanda daladala unaenda wapi, umenunua soda baa gani, wanajua ume lala kwenye gesti gani. They have total control yako wewe, wanajua kila kitu. Kwa hiyo tunapoelekea ni kujua hii, na maandalizi yanayokuja ni digital currency, ambayo sasa ukiingia kwenye mambo ya eschatology, mambo ya mnyama, hutoweza au kuuza wala kununua bila alama ya mnyama. Kwa hiyo watakuwa na full control dhidi yako.
Wazee wa 666.
Yes, ndo New World Order inakuja, kina World Economic Forum, kuna 15 minute cities zinakuja, pandemic hizi, kuna pandemic nyingine pia inakuja. Hii corona ilikuwa ni test, wametest washamaliza. Kuna pandemic treaty ambayo imepitishwa kwenye World Health Organization ambayo kilichobakia ni kuomba Mungu tu atusimamie, kwa sababu inaipa World Health Organization mamlaka ya kuingilia nchi hata kama wao, unajua Tanzania katika nchi bora zilizodili na corona, Tanzania chini ya Magufuli ilikuwa ni Tanzania, umeona, na watu walilalamika kwamba tutakufa tujajazana mabarabarani, lakini tuliomba, nakumbuka alisema tuombe Mungu siku tatu, watu wafunge waombe dua, alafu tukafungua nchi na nchi tukatoboa mpaka leo hii. Nchi za jirani Kenya, Uganda, Rwanda ambao walifuata masharti zaidi ya miaka miwili haikuwasaidia chochote. Kuna biashara yalifunga, kuna watu elimu yao ilikuvurugika na vitu kama hivyo. So mfumo unakuja sasa kwenye New World Order Ambao ndio itakuja kwenye digital currency, ambao watacontrol kila kitu. Leo hii wewe kama hela yako yote iko kwenye simu, mimi nikikuzuia wewe, yani ukienda ukikuona unaongelea vibaya serikali, tunaminya ndui, hela yako yote imepotea.
Lakini DJ Sma hapo hapo, wazee wa conspiracy theory, kuna okay, niwape mfano mmoja kwamba kwa mfano kwenye digital currency, moja ya kitu ambacho kinaondoka ni kwamba ni udhibiti wa serikali. Kwa mfano benki inakuwa haipo. Mimi nikiwa na wallet na wewe ukiwa na wallet, pesa inafika direct bila mtu wa kati. Maana yake digital currency sio kwamba ina introduce serikali, ila inaiondoa serikali through banks. Sijui unaelewa.
Sio kweli.
Lakini hoja ya pili, oh sawa, utaijibu. Hoja ya pili, kwa nini mnaamini kwamba kuna watu wanaweza wakaorganize wakarun dunia? Wanataka kuirun dunia ili nini? Kwa sababu watu wenye akili nyingi wanasema ukiwa na akili sana, kitu cha mwisho utataka ni kutawala binadamu. Kwamba unahisi kweli watu ambao hawawezi tu kuorganize maandamano bila kufanya vitu vingi hivi wanaweza wakakaa na kurun dunia yote ambayo ina China, ina India, ina Waafrika, ina sehemu ambazo internet hamna, a lot itashindikana. Mnaamini kweli ni kitu ambacho kinaweza zikaenda tu kikamove na ikatokea kama ambavyo tunasema, au ni binadamu anajaribu kutafuta solutions za changamoto mpya anazozi introduce just simply ili tuweze kuishi?
Tunatofautiana kwenye uelewa wa vitu. Wewe huoni umuhimu wa kuicontrol dunia, huoni umuhimu wa kurun dunia. Wewe unataka uamke uweze ukaenda kwa nani pale nje ule vitumbua vyako na chai freshi, uingie zako studio upige kazi, maisha yaende, umeridhika. Kuna mtu hajaridhika na hicho, kuna mtu anataka acontrol dunia, kila kitu kiwe chini yake. Umeona eh? Na so far wanafanya vizuri. Umeona mfumo wa elimu, mfumo wa kifedha, mfumo wa kiafya. Hivyo naomba niwape tu wasikilizaji wetu waende wakaangalie makampuni ya chakula duniani. Chakula chote ambacho tunakula, iwe ni chocolate, iwe ni ketchup, iwe ni soda, iwe nini, iwe nini, nenda kaangalie nani ana own nini. Utakuja kugundua kwamba haya makampuni yote yako owned labda na makampuni kama matano, sita, saba ndo yana own kampuni zingine zote chini. Alafu yote, eh?
Ndio nasema kuna shida gani? Labda ndio nasema hivi, huenda ni namna binadamu anatamani kurun vitu vyake. Kwa mfano idea ya Mungu ni kwa sababu binadamu tunapenda kitu kimoja. Yaani ukifuatilia mfumo wote wa mifumo ya binadamu ina injili moja. Labda ndicho tu kitu, labda hamna conspiracy nyuma yake. Labda ni kweli wanatawala, lakini kwa mfano kuna issue za GMO. Conspiracy theorist, mbegu za GMO kuna maelezo kwamba ubaya wa hizi mbegu ni kwamba ukishanunua huwezi kuipanda ukavuna ukapanda tena. Tafsiri yake ni kwamba unaenda kununua mbegu, unakuwa tegemezi kwa ile kampuni ya mbegu. Lakini kuna maelezo ya upande wa pili anakuambia yes, ni hivyo kweli, lakini lengo ni nini? Ni kwa sababu mbegu zilizokuwepo zilikuwa haziwezi kuendana na idadi yetu kama binadamu. Hii dunia tulikuwa wachache nyuma kuliko sasa hivi. Kwa hiyo is it kweli kuna njama nyuma au ni binadamu tu wanajikuta katika kutatua matatizo wanakuwepo anayetawala na anayetawaliwa?
Logic hiyo hiyo uliyosema ambayo ndo wanajibu kwamba ni kweli mbegu hizo inabidi urudi ukanunue kule kwa sababu huwezi kuzipanda upya, lakini ni kwa sababu zilikuwa hazitoshelezi watu waweze kulima, kwa hiyo ndo maana tumefanya hivi. Logic inakwambiaje? Kwamba ni bora uwe na mbegu ambazo zinaweza zikaoteshwa tena na tena na tena kirahisi, au ni bora uzicontrol mununue kwa nani? Umeona? Logic inakwambia ni bora uwe na mbegu ambazo mnaweza mkazipanda bila mimi kuhitaji tena kwenda kununua kule.
Uwe na chakula
Umeona eh? Kwa hiyo
ambazo haziwatoshelezi,
hazitoshelezi kivipi?
kwamba idadi yetu ni kubwa. Zamani ulikuwa na familia ya watoto 6, mbegu zenu zile zilikuwa zinatoa mahindi ambayo yanawatosha. Sasa hivi mmeongezeka, mpo watoto 100 na mbegu ni zinatoa kiasi kile kile. Kwa hiyo mmetafuta namna ya kuzifanya hizi mbegu zizae chakula kingi zaidi, lakini hiyo process inaathiri kujizalisha.
Naomba nikuulize, wewe unavyoijua Tanzania yetu hii, unadhani ni ardhi kiasi gani ambayo ndo kuna watu na kuna ardhi kiasi gani ambayo haijakaliwa na watu Tanzania? Yaani nipe just rough estimate, unadhani
Ukweli ni kwamba sehemu nyingi ziko tupu.
ziko tupu? Sasa unaposema haitoshi watu, yani sielewi, yani kwamba watu wako wengi, yani sielewi, yani ingekuwa Tumejazana kwenye kichumba kimoja, hakuna nafasi, ungeweza kusema hiyo.
Yeah.
Na hiyo nimeongelea Tanzania, ina apply Afrika na ina apply dunia nzima. Sehemu ambayo kuna watu wapo ni chache kuliko sehemu ambayo hakuna watu. Sawa?
No.
Lakini ukiangalia kuna kitu kinaitwa law of probability. Kuna argument ambayo umeitoa, unaweza kusema okay, sawa, kuna ka point fulani. Je, umeshasikia kitu depopulation? Umeshamsikia Bill Gates anasema kwamba watu wanatakiwa kupungua duniani? Umeshamsikia Kamala Harris akisema kwamba watu wako wengi wanatakiwa kupungua duniani? Umeshamsikia Klaus Schwab wa World Economic Forum anakuambia watu wako wengi wanatakiwa kupungua duniani?
No.
Prince Charles, umeshamsikia? Sasa hiyo una explain vipi kwamba watu kweli wako wengi tunatakiwa tupungue duniani? How do you explain that?
Yeah, wanakwambia wakikupa reason zao za kwa nini wanataka kucontrol population, kwa sababu kwa mfano idea ya pesa, unaifahamu idea ya pesa, eh? Pesa demand ndio inatengeneza thamani ya kitu. So, kwa hiyo sometimes inabidi ucontrol demand ili utengeneze thamani ya hivyo vitu, kwamba watu wakizidi inakuwa ni ngumu baadhi ya kugawana rasilimali kwenye mfumo. Kwa mfano, ukimgaia kila mtu pesa hapa Tanzania, uchumi hauwezi kwenda, si ndio? Kila mtu akiwa na pesa Tanzania, uchumi hauwezi kwenda. Imagine mimi nina milioni 10, jirani yangu ana milioni 10, huyu ana milioni 10, ana milioni 10, maana yake nani atamfanyia nani?
Mimi hiyo sikubaliani nayo hiyo.
Okay.
Na hapa hapo kwenye pointi, na nitajumlishia kwenye ile tulivyokuwa tunamchambua kauli ya Diamond. Leo hii unaona hapo ulipo kwenye mtaa wako huo, naweza nikaja nikampa mtu, kila mtu milioni 10, wote milioni 10.
Oh yeah.
Ndani ya miezi mitatu watu 90 kati ya asilimia 90 kati ya wale unaweza kukuta wamebakia na 1000 au 2000, na hela asilimia kubwa imeenda kwa watu wachache, kwa sababu sio kila mtu ana nidhamu ya pesa, sio kila mtu anajua kuicontrol pesa.
Oh yeah.
Kwa hiyo naturally, by nature, kutokana na akili za watu na uelewa wa watu, watu watajitenga tu. Kuna watu watabaki kuwa wafanyakazi. Kuna mtu ambaye hana akili ya biashara, hata mfungulie biashara 20 zitafeli. Sio mfanyabiashara, yeye ni mfanyakazi. Yeye ni mtu aende aajiriwe, afanye kazi, alipwe mshahara, aondoke zake. Ndo nature yake. Na kuna mtu ambaye sio kuajiriwa. Mimi sijaajiriwa, mimi sikumbuki mara mwisho nimeajiriwa, nadhani ni 2011 ndo mara mwisho naweza kusema nimeajiriwa. Mpaka sasa hivi sijaajiriwa, napambana kivyangu. Siku nimepata nashukuru Mungu, siku nimekosa nashukuru Mungu, lakini sio mtu wa kuajiriwa. Kwa hiyo kuna watu wana character tofauti. Tanzania nzima hapa kila mtu akipewa milioni 100 ndani ya mwaka mmoja, hela zitarudi kwa wale wale kina Mo, kina Bakhresa, kina matajiri wote ambao tunawafahamu. Sawa? Na zingine ni mara ngapi unaweza kusikia watu wameuza nyumba ya urithi, kapata hela ndani ya miaka mmoja, shwa, zote zimeisha.
Nimependa hoja yako, ni nzuri sana na ni nzito sana. Huoni sasa ndio sababu labda kinachoendelea kwamba Rothschild family, sijui Rockefeller, haya madude makubwa, labda ni kwa sababu tu ya asili ya binadamu, kwamba there is nothing like a conspiracy, it's just binadamu, mzunguko unapokwenda kuna waliotuzidi na ambao
Aha, sasa ndio hicho. Kuna, unajua pia akili, intelligence au smartness, anaweza akawa mtu, akawa nayo mtu mwema au mtu mwovu, na kila mtu akaitumia anavyovitaka.
oh yeah.
Kwa hiyo these people are very smart. Kina Rothschild, kina Rockefeller, kuna Bilderberg Group naifanyia makala, watu wataikuta kwenye YouTube page ya DJ Sma 255 na mifumo mingine mingine. They are smart.
Unataka kusema wengi ni waovu, wengi ni waovu.
Matendo yao yanaonesha hivyo. Matendo yao yanaonesha hivyo.
Bill Gates anatusaidia, lakini Melinda Foundation.
Umeona? Kwa sababu ngoja nikwambie,
Bill Gates anatusaidiaga, lakini mi naona waovu ni maskini ndo waovu kuliko matajiri.
Huyo Bill Gates unajua alipigwa marufuku kuingia India. Unajua ni kwa sababu gani?
I go.
Alizuiwa kuingia India kwa sababu alipeleka chanjo ambayo ilipelekea watoto zaidi ya 500,000 kupata ulemavu. Chanjo ambayo anaitengeneza yeye ilisababisha ulemavu ya zaidi ya watoto nusu milioni, mpaka akapigwa marufuku kuingia India. Karuhusiwa juzi kati.
Lakini ni yeye ama kampuni alionayo, kwa sababu Bill Gates hayupo kwenye hizo kampuni, yeye sio mtaalamu wa hizo nini chemicals, yeye anajua tu nimefadhili mchango, Kampuni yangu imetengeneza mchongo, inapeleka.
Sasa hapo Ngoja nikuulize, timu ya mpira ikifungwa lawama anapewaga nani?
Kocha sawa, lakini haimaanishi kocha
Na akifanya vizuri
wachezaji na mashabiki ndio tuna enjoy.
sawa. Sasa issue iko hivi, kwenye intelligence community kinaitwa plausible deniability. Plausible deniability ni kutengeneza mfumo ambao wewe unaweza ukakataa kwamba mimi sijahusika. Juzi kati, kama unafahamu, kuna kesi ilifunguliwa dhidi ya Microsoft, dhidi ya Tesla, dhidi ya IBM, Apple na mashirika mengine makubwa ya teknolojia Marekani, kwa sababu wananunua cobalt na zile C3 na vitu ambavyo uliviongelea kina nani ambavyo viko Kongo na kutengenezea simu zao na magari yao na vitu vyao. Wakafunguliwa. Ile kesi ilitupiliwa mbali kwa sababu kuna watu walikuwa wanafanyishwa kazi sio sahihi, kuna watu walikuwa wanauawa, kuna watu walikuwa wanapata injury sehemu za kazi, kuna child labor inafanyika pale. Sasa unajua wale jamaa wanachokifanya ni kitu gani? Wao hawanunui direct, wanaweka mtu kati, wanamweka Josefu hapa. Kwa hiyo Josefu ndo ananunua kutoka Kongo, alafu Josefu anawauzia wao. Kwa hiyo wao wanachokisema, sisi hatununui Kongo, tunanunua kwa Josefu, na wakati wanajua Josefu, umeona na wakati wanajua yuko pale.
Joseph wa Rwanda,
Katika uchambuzi wa Rwanda nikasema Mrwanda anaongoza katika zile C3, wakati hana migodi hiyo inatoka wapi? Umeona?
lakini anayo jamani, michache alionayo, labda utajuaje na madini mengi.
Sasa ndio hicho tunachosema, mimi wanapenda kwenda based in facts. Kuna mwandishi wa habari mwanamke alimhoji Kagame na akaenda akasema, hebu nionyesheni hiyo migodi yenu ambayo mnasema mnayo, twendeni mnionyeshe, kaitafuteni hiyo interview, alafu niambie kama alioneshwa mgodi hata mmoja ambao unazalisha kutokana na wanacho export. Umeona eh? So tunapokuja huku kuna hizo
Mifumo ya kudeny.
ambavyo
Nilikuwa nazungumzia kwamba kuna mifumo ya kudeny.
plausible deniability, lakini wako wazi wanataka tena, unajua wanataka kupunguza watu mpaka watu kiasi gani? Milioni 500. Sasa hivi tuna watu bilioni 7-8, wanatakiwa wapungue mpaka bilioni 500. Kuna makala ambayo yapo nimeshatengeneza kwa ushahidi, mimi wanaenda kwa ushahidi. Kuna ripoti inaitwa NSSM 2000 ya CIA ya Marekani. Mtaenda kuona watu wakiisikiliza, wataona jinsi ambavyo chakula kinatumiwa kama silaha, cosmetics zinatumiwa kama silaha na vitu vingine vingine. Kwa hiyo it's kwenye conspiracy theories tunasema kuna rabbit hole. Kuna mashimo ambayo ukiingia unakutana na shimo, unakutana tena na shimo, yani haina mwisho, wewe unazidi kwenda tu huko ndani. Kwa hiyo ndo kwa ufupi ndo hivyo vitu ambavyo
Ya ase DJ Sma bana ni moja ya session ambayo nimeenjoy sana na nadhani nimekuexplore na jinsi ambavyo nimekuexplore nimehisi kuna namna ambayo ningetenga tuje siku moja ni unipe hizo conspiracy theory nijaribu kuzichallenge kwa upande wa pili, kwa sababu napenda mtu ambaye ana uwezo wa, sababu unajua conspiracy theorist wengi wanakuwa wanafuatilia, wanakuwa wako nini, wanasemaga kuwa hawapo informed, wako influenced.
vinaendelea.
Yaani unamkuta mtu hajawa informed na hizo taarifa, yeye mwenyewe yuko influenced, anazifuata kichwa kichwa.
Yes. Yes. Yes.
Nimesense kwamba wewe hujazifuata kichwa kichwa, una doti ambazo unaziunganisha. Iko siku nitakuja ni ku challenge zaidi ili watu wanaofuatilia waelewe huku na huku, na lakini kwa sasa hivi asante kwa muda wako, umechukua muda mwingi sana kuliko hata niliokuomba.
Nimalizie tu kwa kitu kimoja. Umeongea kitu cha muhimu sana na ni hatari ambayo naiona sasa hivi, watu ambao wako influenced na hawako informed. Kama umeangalia sasa hivi kumekuwa kuna watu wanaamini kwamba dini zote hazifai, tuachane nazo. Wengine kuna ambao wanaamini hakuna Mungu, wengine wanaamini yuko Mungu, lakini kwamba wale watu they are not informed, they are influenced. Lao wangekuwa informed, wangeweza kujua kwamba kweli kuna dini na dini gani ndo sahihi na ni wanaiteteaje. Mimi mtu yoyote awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni Yahudi, awe ni anaabudu mizimu, kama huwezi kuitetea dini yako, basi wewe hufai kuiabudu hiyo dini. Lazima uweze kuijua ili ujiridhishe kwamba ni sahihi, au yule Mungu unayemwabudu uweze kumtetea na kuwe kuna hoja zinazo make sense, la sivyo yani Wewe ni mtu ambaye uko influence na hauko informed. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufungua akili ya Mwafrika, na ndio hicho ninachojitahidi mimi kwenye Fuse, ni kumpa Mwafrika uwezo wa kutafakari mwenyewe, na anapokutana na information aweze kuichukua na kuichambua na kuangalia na kufikia conclusion yake mwenyewe.
I say, na ndicho tunafanya hapa madini.com pia, na ndio maana thimu yetu ni taarifa na maarifa. Nimefurahi kwamba mtu kama wewe ambaye unafanya pia, na inabidi tukuze hii community I say, kwa sababu especially Afrika tunahitaji sana hii huduma I say.
Sana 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 kwa kweli.
Yeah. Guys, tukutane kwenye roundup ya hii Jumamosi hii saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni East Africa Radio kwenye madini.com. Thank you so much DJ Sma.
Bana, mimi nashukuru na nitaomba na mimi ukipata nafasi iko nani na mimi niweze kuipost pia kwenye YouTube ili na watu wangu pia wapate kufaidika nayo.
Haina no, utapata nakala mzee wangu.
Poa, shukran sana, one love.
Shukran za dhati kwa ndugu yangu wa madini.com ambaye ndo aliorganize na tukafanya interview hii, na tulivyomaliza nikamuomba, na kwa ruksa yake na baraka zake ndo nimepata nakala na kuweza kushare na wanafuse. Kwa hiyo lazima nimpe shukrani zake, nimpe maua yake kwa kuniruhusu, kwa sababu kiuhalisia hii interview ni yake. Mimi ni mwalikwa, ila nimemuomba na yeye kwa uungwana wake ndo amenipa ruksa na mimi nipate kushare ili wanafuse nao wafaidike. Kwa hiyo nakushauri pia nenda kamfollow madini.com, ana akaunti yake hapa YouTube, ana akaunti yake Instagram. Sisi wote ni wamoja, tunapenda kutoa elimu. One love. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJ Sma 255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJ Sma 255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram djsma255, na ndo jina hilo hilo djsma255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.